Kadikilo poteza mpira huu sasa, ni nafasi pengine kwa Kagera, piga ile Yusuf Mhilu, inakuwa ni goal kick katika dimba la Gwambina pale Misungwi Mwanza, na huu ni mchezo wa marudiano. Haya, chukua na mpira huu Mhilu, naangalia wapi ni upeleke Mhilu, ana uchop moja kwa moja unafika mikononi mwa Mohamed Shaban Makaka. Ni kona hii inachongwa katikati huku, lakini moja kwa moja naikamata Khalid. Haya, achiana mpira huu, anatokea Yusuf Mhilu. Mwatsani Mwaterema anaijaza katikati huku, mambo yatakuwa vile ambavyo anatamani yawe. Jazwa katikati huku, inakuwa ni goal kick. Ile gusa ni kugusa, anaijaza katikati huku, lakini mpira wa mwisho huo unakuwa ni mali ya Saidi Khalid. Haya, Kadikilo anaijaza katikati huku, anacheza diving header, lakini anakaa vizuri Saidi Khalid. Mrisho Halfan Gasa hawapo hata kwenye bench. Haya, anajaza katikati huku, nafasi imejaa kambani, goli la pili wanaandika Kagera. Kwa ni picha marejeo ya goli lile la kwanza ambavyo lilipatikana, ilitokea bila bampa katikati ya move na goli lilitokea namna hii. Yusuf Mhilu ndivyo ambavyo aliwatanguliza Kagera. Picha ilikuja bila mwamvuli wa VPL katikati ya movement ya mchezo, ikaniweka mchezoni pia kwelikweli, nikahesabu goli la pili. Dakika mbili zimeongezwa kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, Kagera wakiwa na uongozi wa goli moja. Luhende ameanzisha haraka haraka, mambo yalikuwa namna hii. David Charles Luhende aliichonga akaweka katikati pale, akatokea na heda nzuri Yusuf Mhilu akiwaandikia goli la kuongoza Kagera Sugar mapema, akisaidiwa na Makame Mdogo pamoja na Athmane Rajab na fourth official akiwa na Hamadi Simba kutoka dimba hili la Kaitaba, Bukoba, Tanzania. Kagera Sugar 1 Gwambina 0. Tukutane mambo yakoje, na anaruhusu kabumbu hili kuanza hapa katika dimba hili la Kaitaba, Bukoba, Tanzania. Menaswa mpira una Kagera. Haya, anafanya mipango, anaandika goli, lakini mahesabu yamekaa vibaya. Alikuwa ameshaingia Ali Nasoro, alifinya mtu Mwaterema kaitenga juu pale, lakini Ali Nasoro akatingwa tingwa na kushindwa kupiga mahesabu yake vizuri. Alitililika namna hiyo mbele ya ushahidi wa Revocatus Richard Mgunga. Yusufu Dunia Luenge, Luenge nakuwa ni goal kick. Haya, nafasi sasa Gwambina, Meshak Abraham alikuwa kwenye nafasi nzuri ambayo pengine hata angeamua kutoa pasi tu. Gwambina 0 bado. Haya, San Mwaterema ameitenga kule, Kadikilo amemdaka Yusuf Mhilu. Florentina Zabron, tuone ataamua nini, anamuita Kadikilo. Kadikilo anasema nakubali nimekosea, nahitaji hekima zako Florentina. Amebaki katika mpira ule, Luhende ameingiza Mwaita Gereza. Mwamuzi anasemaje? Inukeni mpira uendelee. Mhilu naiacha kwa Mwaita Gereza. Mwaita Gereza naileta haya nafasi Nasoro. Mpira umepotezwa ile. Kadikilo. Piga mpira mrefu katikati huku. Inakuwa ni kona. Kagera akifanya mabadiliko. Naingia Mohamed Ibrahim wa Kagera. Najazwa kona hii, wekwa huku katikati. Lakini anakaa vizuri Said. Anaiacha kwa maisha yake haya Nasoro Ahmad. Inajazwa katikati huku. Anapita nayo mtu lakini anapishana nayo pia Urgens. 1 kwa Kagera, 0 kwa Gwambina. Nafasi kwa Gwambina. Poteza Mwaita Gereza. Na ileta huku katikati, imefika Ali Nasoro anaitenga. Mwamuzi anasema mtu ameukoga mpira chini hapo. Pambanisha mpira hujawekwa chini. Haya, Jimison. Jimison kwa block mpira ule. Meshak Abraham. Meshak anapita katikati yao na yuko chini. Haya, Kagoma anaenda anaijaza, lakini anagonga ukuta ule. Kulikuwa na Abdallah Seseme pale Luhende pamoja na Peter Mwalyanzi. Wamehakikisha mpira hauvuki. Wakati wanafanya mabadiliko, Gwambina anatoka Yusuf Dunia Lwenge. Kadikilo anajaza mpira huu juu juu kuu, lakini anaucheza kipa anababatiza na gonga nyavu ndogo. 1 Gwambina 0. Ni faida hii anatanguliza kwa Pononga. Apishana nayo Pononga. Itatua wapi? Nje ya goli. Wakati huo pia wanafanya mabadiliko Kagera. Anaingia na nguo Sadat na anatoka nje Hassan Mwaterema. Haya, Salim Sheshe anapambanisha mpira huu, kile anakaa vizuri. Said Halid wa msimu huu ndo kitu ambacho kimewaweka hapa Gwambina katika dimba la Kaitaba mbele ya Kagera Sugar. Kagera Sugar wao wanakuambia timu yetu sukari yetu. Jameson Mwanuke. Kadikilo. Kadikilo anaijaza katikati, Mwanuke anacheza heda lakini wanafanana majina. Tuone yaliyomo yamo. Mtaalamu wa kabumbu huyu, moja kati ya mafundi wanaopatikana Tanzania, Ali Nasoro, wanauchezea vizuri kwelikweli mpira. Lufunga piga mpira mrefu huko katikati, nafasi kwa Meshak Abraham, lakini anakaa vizuri Mlipili kwa faida ya timu. Abraham Mwamita alikuwa ameshaigusa ile. Anaanza haraka haraka hapa, inapambanishwa huku, lakini mwamuzi anasema ameshaunawa mtu. Na wakati huo 21 jezi namba Karib Taabani mbwa kachoka. Tanzania bara anapatikana pia Kigoma hicho. Sasa pale wacheza ngoma wale hawana sare. Dakika 4 zimeongezwa kukamilisha dakika 45 za kipindi cha pili, lakini pia kukamilisha dakika 90. Imejaza hii katikati huku, haya nafasi kwa Gwambina. Goli la 7 akileva scoreboard kwa upande wa Gwambina katika mchezo huu.
Ni goli la saba katika orodha ya ufungaji. Meshak Abraham Mwamita, top scorer wa vijana kutoka Misungwi Mwanza, wamepoa mashabiki wa Kagera Sugar pale. Unaweza ukaona ulijazwa mpira katikati kwenye 18 huku kwa hela yote akapambana Meshak Abraham Mwamita, anawaambia mimi ndo mimi. Pononga anambeba, namwambia you are the king. Salim Sheshe ameleta kasheshe na mambo yakawa hivi. Amedaka upepo Said Khalid, na sasa ameinuka Maxime akikaliki kiti. Dakika 90 za mchezo huu wa VPL Vodacom Premier League 2021 zinakamilika katika dimba hili la Kaitaba, Bukoba, Tanzania. Wanagawana alama 1-1 kwa mara nyingine baada ya mchezo wa awali ambao ulichezwa katika dimba la Gwambina kumalizika bila bila, na safari huu ukimalizika kwa 1-1, wanagawana alama moja. Kutoka Kaitaba Stadium hapa, Kagera Sugar 1, Gwambina 1. Tusikilizane wakati mwingine tena kwa niaba ya timu nzima. Jioni njema.